Katika episodi ya 9 tulikomea pale ambapo mama mtu alikuwa akimsifia binti yake kwamba huyu ndio mwanaume sasa, mwanaume ambaye anajua kwamba mimi ni mrembo kama ambavyo wewe ulivyo mrembo. Kwa kweli nimempenda sana yule kijana, natamani angekupa mkwe wangu, yani yule ndio safi, yani pale ndio umechagua mwanaume, achana ule mwamba kapteni ambaye hataeleweki. Bidada Seodoni akamwambia mamake, mama, sio hivyo unavyofikiria wewe, wala hatuko kwenye mahusiano hayo. Jamaa alikuwa anajitetea tu, wala hatuko kwenye mahusiano kabisa. Mama akasema kawadanganya watoto wenzio, yaani siku moja amekuleta hapa nyumbani ukiwa umelewa sana, tena ilikupo ni asubuhi, manake usiku mzima mlilala pamoja, halafu kesho yake tena mkawa mmelala pamoja, nimekuja kuchukua mimi, unamaanisha nini wewe? Sasa katika nyumba ambayo bidada Sodon alikuwa anaishi kwa siku ya leo, bahati mbaya kuna majirani waliweza kumuona mwanaume mule ndani, wakawa wameshtuka kidogo, huyu bidada hajaolewa na yule mwanaume anafanya nini mule ndani? Majirani wakawa wanajadili jambo hilo. Sasa ukumbuke kwamba mwamba Sanju hana kwa kuishi, kwa sababu kule alikokuwa anaishi wamemshtukia, kwa wamefukuzwa jamaa. Basi ikabidi basi waweze kuingia hapo ndani wakiwa wameambatana na bidada kutaka kujua ni nani ambaye yuko ndani. Bidada anafungua hivi mlango, si anagundua kwamba ni mwamba Sajun. Ah, aliishiwa pawa yani. Na tena utawaambia nini watu ikiwa harusi yako ndio inatarajiwa kufanyika hivi karibuni, alafu anakuta mwanaume anakaa katika nyumba yako tena ametoka kuoga, yuko huru kabisa. Sasa hawa masoja lile bana, baada ya kuhangaika sana hapa Korea Kaskazini, mwisho wa siku leo waliweza kufanikiwa kulikuta jengo ambalo bidada alisemaga kwamba analimiliki na ndio kampuni yake. Kwanza kabisa walivuta pumzi. He he he, jamani huyu bidada anamiliki mjengo mkubwa kiasi hiki, ndio kampuni yake, imekuwaje hii? Basi miamba wakiwa wanaingia pale hata bila wasiwasi. Kumbe bidada Seli alikuwa anawapatia wafanyakazi wake zawadi kwa kazi nzuri sana ambayo wameweza kuifanya. Mpaka mwamba kapteni alikuwa anafurahi namna ambavyo bidada anaishi vizuri na wafanyakazi wake. Sasa hawa masoja lile walivyo wapumbavu, eti walivyogundua kwamba hii ni kampuni ya bidada, sio wakaanza kukaa kwenye viti wanapiga nne mpaka ile miguu wanaweka juu ya meza. We wakafumwa na walinzi. Sio mbio hizo walizotimuliwa hapa ndani. Kuna mwamba mmoja na jina la ajabu sana anaitwa Udongo. Huyu jamaa bana alikimbia mpaka akaangusha viatu vyake. Sasa hii scene iliweza kushuhudiwa na mwamba captain, akawa anajiuliza hii si jamaa yangu ya Korea Kaskazini. Hasa licha ya kwamba walikimbia lakini hawakwenda mbali sana na lile jengo. Mr. Udongo alikuwa na wasiwasi sana, jamani nimepoteza viatu vyangu. Lakini katika sekunde hizo hizo akamwona mwamba mmoja hivi akija akaanza kumvisha Udongo viatu vyake. Kuja kumtazama usoni, si ndio kapteni wao bana walikuwa wanamtafuta muda wote. Kwanza ile tu kumuona kapteni wao, miamba walichanganyikiwa, wakaanza kukumbatiana. Hatimaye tumefika katika ngome ya Tumaini Jema. Yaani hapa wanachowaza wao ni misosi. Lakini wakati huu bidada Seli ndio alikuwa anapita mitaa hiyo. We alipoweza kuona hawa mashikaji kwanza akafika akaanza kuwakumbatia. Sasa mshikaji akaanza kuona hii mikumbatiano, hebu tokeni hapo bana, acheni kukumbatiana hivyo, shemeji yenu. Kwanza bidada alijua hawa ni njaa tu inawasumbua. We akawabeba akawapeleka nyumbani kwake. Walianza kushangaa kwanza nyumba yenyewe, hawaamini kabisa, bonge la jumba la kifahari. Alafu pili akawaandalia misosi ya kutosha. Miamba wakikumbuka msosi kama huu amewahi kula lini, wakakumbuka kwamba ni ile mara ya mwisho ambapo mwamba wao aliweza kuwakopea msosi wa 350,000, hapo mpaka leo wanakimbia deni. Hasa bidada Seli akawa anauliza, jamani mmeonaje msosi? Kuna mwamba akawa anajibu anasema, aisee madam, huu msosi utasababisha nisahau nchi yangu msosi mimi. Lakini wakati wote huo wanaendelea kupiga stori, bidada Seli amefurahi, anawakaribisha kwa furaha sana na bashasha, anawaambia kwamba watakwenda kutazama movie, watafurahia sana mazingira ya kuwepo hapa. Ila mwamba captain alikuwa hali, wakawa wanamuuliza captain, mbona uli? Lakini captain akasema najisikia vibaya kuona kwamba mmehangaika sana marafiki zangu kunipata mpaka kugundua kwamba anafanyia pale katika ile kampuni. Da, poleni sana ndugu zangu. Asante bana, wewe kula bana, kula bana, acha masiara kabisa na kula. Kumbuka kwamba bidada aliwahi kutuhamasisha swala la kula. Aliwahi kutuhamasisha swala la kula. Ndio maana sisi tunatumia ile hamasa ambayo bidada alituhamasisha. Yaani wewe mwanangu umeweza mpaka kuvuka mipaka ya nchi, umeweza kusaliti nchi yako kwa ajili ya bidada. Alafu ushindwe kweli jamani hata kula huku, unatakiwa kula, relax, piga maisha kapteni, acha masiara. Sasa aka kautani na haya maneno ya kwamba umesaliti nchi, kidogo yalikuwa yamepitiliza. Unajua wakati mwingine ukiwa umekula umeshiba usio unalopoka lopoka kila kitu. Mwamba akawa amepanic akataka kuanza kuwafokea watu, lakini maana bidada Seli akamwekea nyama mdomoni. Mwamba akaendelea kula. Akitaka kufoka anawekewa nyama mdomoni. Mwamba akajikuta anasema tuendelee kula jamani. Sasa mwamba Menboku ndio mtu pekee ambaye alikuwaga mstaarabu katika hili kundi zima. Akamfuata kiongozi wake akamwita Chobingo huko akasema, bana, japokuwa tumekuja tunakula vizuri misosi kama yote, lakini ndugu yangu mzee wako ndiye aliyetutuma tuje huko Korea Kusini tuje kukuchukua wewe tukurudishe Korea Kaskazini. Anasema hawezi kuishi mbali na wewe. Lakini captain akasema kwamba vipi sasa kama usalama wa bidada utakuwa hatarini, kwa sababu mwamba Sogeng yuko hapa na anamuinda sana bidada. Lakini Membuku akasema bana, ni muhimu ukamsikiliza babako, ni muhimu sana. Huyu bidada bana ana maisha makubwa, anaweza kaajiri walinzi idadi yoyote anayoitaka na wakamlinda vizuri tu, sio mpaka uwe wewe. Lakini kumbe wakati wanaendelea kuyaongea haya mazungumzo, bidada alikuwa anawasikia kila kitu.
Basi kesho yake kama kawaida, bidada akiwa anajiandaa kwa ajili ya mkutano wake, akawa anamwambia jamaa, naomba unisubirie katika eneo hili hapa. Kumbuka kwamba nisubirie katika eneo hili, usifanye chochote tofauti, sawa eh? Basi bidada akawa ameingia ndani akaendelea kufanya kikao chake cha bodi na wakurugenzi hapa ndani. Kikao kilienda vizuri kabisa, lakini kuna mama mmoja alikuja. Huyu mama ni mama yake na bidada Seli, lakini huyu mama ana historia mbaya kidogo kwa bidada huyu, kwani siku moja alimchukuaga Seli akampeleka katika maeneo ya beach, akamwambia nisubirie hapa, nakuja sasa hivi. Huwezi kuamini, bidada Seli alisubiri kutokea hiyo asubuhi mpaka mishale ya usiku. Huwezi kuamini, mama yake hakutokea. Hasa bidada Seli ana kisasi na mama yake sio poa. Akasema, mama, hivyo unasababisha mimi naishi maisha haya ambayo naishi sasa hivi, maisha ya kukosa amani, ya kukosa uhuru kwa sababu ya kwako wewe, na sitokusamehe tena. Sasa bidada alipoweza kurudi nyumbani kwake nyakati za usiku, alishangaa kukuta kwamba nyumbani kuna giza sana na mazingira yalivyokuwa ni kama vile hakuna mtu yoyote hapa. Akagundua kwamba yale miamba aliyokuja kumchukua jamaa wameshaondoka naye kurudi naye Korea Kaskazini. Lakini ghafla tu mwanga ukaweza kutokea na akashangaa watu wamejipamba katika namna ya kumsherehekea birthday yake, wakaanza kumwimbia happy birthday to you. Da, bidada hakuamini, yani hapo ameshalia tayari. Na baada ya kugundua kwamba mifumo akiwa analia akawa ameondoka zake. Mwamba akabidi kumfuata akamwambia, samani kama nimekutishia kwa kuzimisha taa. Bidada akasema hapana, kumbukumbu za yote unaonifanyia siku utakayoondoka ndo zinaponiumiza zaidi. Lakini mwamba kama kawaida yake, mwamba liko romantic ili sopo, alikamkumbatia bidada kisha alikamwahidi kwamba litakupo naye daima na milele, na bidada awe na imani kabisa kwamba jamaa atabakia upande wake kila siku ya maisha. Lakini wakati wao wanaendelea kusherehekea na kujisaulisha kwamba Chogeng anaendelea kuwafuatilia, kumbe mwamba alikuwa anaendelea kuzunguka zunguka kando ya nyumba kwa sababu alikuwa anaelewa kila kitu. Sasa baada ya ile sherehe ya birthday ya pamoja, ikabidi wao kuweza kukutana wawili tu. Mwamba akasema na mimi nina zawadi yako nyingine. Bidada akasema zawadi gani hiyo? Mwamba akasema lakini usinichukulie vibaya bana, zawadi gani hiyo? Kwanza akamfungua mwamba mkono, akaja kugundua kwamba kumbe ilikuwa ni pete bana. Sasa bidada alivyokuwa na mbwembwe na haraka, ile pete moja kwa moja akaanza kujivisha yeye mwenyewe, jivisha katika kidole kile cha ndoa, anagundua hii pete haikai, yani pete ni kubwa. Mwisho wa siku pete ikawa imetosha katika kidole gumba, akasema atakuwa anavalia kidole gumba hivi hivi. Lakini mwamba akasema kwamba tatizo ni kwamba umekurupuka, ulitakiwa kujua pete yako iko mkono gani, pete yako iko mkono huu wa kushoto. Basi moja kwa moja mwamba akaitoa ile pete na kuweza kumvisha bidada ambayo ilikuwa inamtosha kabisa. Bidada alimshukuru sana mwamba kwa zawadi hii ya pete na akasema kuwa hii ni zawadi ya kipekee ambayo sijawahi kuipokea katika maisha yangu yote na naahidi kwamba sitowahi kuivua hata siku moja. Basi kesho yake tena bidada alipoweza kuamka mapema na alfajiri akaanza kufanya usafi hapa ndani kwa kutumia ile vacuum cleaner. Huyu jamaa kutokea Korea Kaskazini haelewi hichi kifaa kifaa gani. Ina maana hichi kifaa ni cha kufanyia usafi. Bidada akasema ndio. Jamani, mbona mnaishi maisha ya miaka ya mbele kabisa nyie watu? Bidada akasema na hapo bado hujaishi. Hebu ngoja kwanza niwape zawadi kidogo leo. Akatoa kadi yake ya benki akasema nendeni mitaani mkanunue chochote mnachokitaka afu mrudi nyumbani. Basi hao wenzake wakaanza kumtahadharisha, we dada wewe, huyu jamaa huyu hapo handsome boy huyu achana naye kabisa, anaweza akatumia pesa yote huko kwa ajili ya kula tu leo leo. Bidada akasema kanunueni chochote mitaani, nendeni katumieni kwenye hiyo kadi, tumieni mpaka hela yenu ya mwisho. Sasa miamba akawa wameweza kutoka wakaelekea dukani kwenda kununua vitu. Huwezi kuamini nguo walizonunua sasa, si kwa sababu ni wakuja bana, nguo zenyewe walizonunua hazizidi hata 80,000, alafu mmoja akanunua mpaka kimdoli cha kuvaa kichwani kama mtoto mdogo. Sasa huku upande wa pili, huko ofisini, yule mwamba ambaye yuko Korea Kaskazini kule, yule ambaye alikuwa mara ya kwanza anapenda sana kuwa mchumba wa bidada, sasa akaposti picha fulani katika mitandao na akiwa anamzungumzia bidada kwamba ni mpenzi wake. Sasa hawa wasaidizi wa bidada hapa ofisini wakawa wamemletea taarifa hizi bidada. Bidada akasema yule ni mpumbavu, akinywa pombe anaposti chochote kile anachojisikia, hebu nendeni kwanza kule. Sasa miamba wametolewa nje na wenyewe wakaanza kumwambia mwamba huyu captain kwamba na wewe toka nje mlinzi. Akasema hapana, huyu mlinzi na mazungumzo naye. Ukumbuke kwamba mwamba Sanju alihamasishwa na bidada Sedon kwamba ahakikishe analipa kisasi katika familia ya huyu bidada kwa sababu si rahisi tu kuwasamea watu waliomfanyia mambo mabaya. Kwa hiyo mwamba ameanza sasa hatua zake za kulipa kisasi. Hatua ya kwanza kabisa, kwanza ameposti picha katika mitandao alafu anasema kwamba ana mahusiano na bidada. Captain alitambua wazi kwamba bidada hali yake si nzuri sana siku ya leo, akamtoa out kumpeleka katika maeneo ya kutazama movie. Baada ya kutoka hapo, aliendesha gari umbali mrefu sana, wakafika mpaka katika eneo moja hivi la daraja. Mara baada ya akili ya bidada Seri kuweza kukaa sawa, basi wakaweza kurudi mpaka nyumbani. Sasa huku walikutana na soka moja linaendelea bana, we watu wanashangilia vibaya mno, mpaka captain naye akaenda kuungana nao shangilia sana hiyo mechi. Sasa mwamba Menbuku akati anatoka nje kidogo angalau kupunga punga hewa, si akakutana na Chosang, hali ikawa nimechafuka pale ghafla. Mwamba akatoa picha ya mtoto wake aliyopo Korea Kaskazini, akamwambia mtoto wako ni mzuri sana, ni kijana anaonekana mstaarabu, umemlea vizuri, lakini dakika yoyote ile na saa yoyote ile unaweza ukaamua wewe maisha yake yaweje, ni maamuzi yako kuanzia sasa hivi. Mimi nataka unifanyie kazi moja tu, unisaidie kwanza kumkamata captain, lakini pili unisaidie kumkamata bidada Seli. Da, yani huyu mwamba Menbuku ana mkosi kama wote. Mara ya kwanza walimkamataga mama yake wakasema amsaliti kaka yake na captain mpaka kaka yake na captain akafa. Leo hii wanasema kwamba atadili na mtoto wake.
Amsaliti captain. Sasa hatukujua nini ambacho kiliendelea mpaka nyakati za jioni. Bidada Seli kama kawaida leo alikuwa anawapania makeup wa watu, anawapiga maski pale kidogo, angalau wawe na ngozi inayofanana na Korea ya Kusini, kwa sababu bidada aligundua kwamba miamba walikuwa na ngozi ngumu kama mgongo wa mamba. Sasa kumbuka kwamba kuna kipindi ambapo walikuwaga kule Korea ya Kusini, kuna mwamba akasema anapenda sana movie za Kikorea. Bidada atakapokuwa yuko Korea ya Kusini amwagizie hata CD mbili tu, kwa sababu anampendaga sana bidada mmoja superstar anaitwa Jiu. Hasa kwa kuwa bidada Seli ana hela, basi akamshtua huyo bidada Jiu na akampeleka katika eneo fulani la hoteli, akasema kwamba leo nataka ukutane na shabiki yako Dam Dam. Sasa mwamba Jumioko alipoweza kumuona Jiu mbele ya macho yake, anamuonaga kwenye TV tu, akajikuta mpaka anaanza kutiririka machozi, dada ni mzuri jamani. Basi alipata msosi na bidada Jiu. Basi nyakati za usiku amerudi nyumbani bana, wenzake wanapata msosi, akasema bana, mimi leo sili bana, siwezi nikachanganya chakula nilichokula na bidada Jiu na chakula ambacho mnakula nyie, siwezi kabisa. Alafu nimepiga naye picha, alitabasamu kabisa. Kumbe bidada alikuwa anatabasamu kwa sababu bidada Selia na maokoto tayari pale alishamwaga mpunga. Basi baada ya kutabasamu na kufurahi katika kila namna ambayo ameweza kuifanya, bidada akahitimisha kwa kusema jamani, kwa elini. Baada ya kusema tu hilo neno, kila mmoja alilikuta amepata na huzuni sana, kwani ilikuwa siku ya kesho anatakiwa kurudi Korea Kaskazini. Lakini wote tunajua kwamba Menbuku ameshapewa kazi ya kuwasaliti captain pamoja na mpenzi wake. Sasa sijajua raundi hii itakuwaje. Tukutane katika episode ijayo, itakuwa na majibu ya nini ambacho kitakwenda kujili.